Dodoma iko vizuri na tunataka tuhakikishie Watanzania kwamba hali tuliyofikia sasa lazima tufikie, tuhamie Dodoma. Na Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na kwa ahadi yake aliyoitoa kupitia mkutano mkuu wa CCM akafanya marudio ya kauli yake kwenye sherehe ya Mashujaa tarehe 25 mwezi wa 7, inabaki kama ilivyo, na jukumu langu ni kusimamia, na nimemwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kuhakikisha maandalizi haya yote yanakamilika. Na ni mwisho niseme nishukuru sana wizara zote kwa namna ambavyo zinahusika kikamilifu katika hili la kuhakikisha kwamba serikali inahamia hapa Dodoma. Tumeanza kuona na tumeunda kamati muhimu tatu. Ya kwanza ni ile ndogo inaongozwa na mkuu wa mkoa ambayo imeshaanza kazi yake ya kubaini miundombinu. Lakini kamati ya pili ya makatibu wakuu wote, wao jukumu lao ni kuhakikisha kwamba serikali inahamia hapa, na maelekezo yote haya yatafanyiwa kazi na kamati ya makatibu wakuu. Kamati ya tatu hii ni muhimu sana ili kuifanya Dodoma kuwa ya kielektroniki, kuifanya Dodoma kuwa ni ya kisasa zaidi, kuifanya Dodoma ishindane na makao makuu ya nchi nyingine duniani. Ni ile kamati ya wataalamu washauri ambao watafanya mapitio ya master plan ya Dodoma, waone wapi tunahitaji nini ili tujenge miundombinu inayoifanya Dodoma iwe Dodoma ya kweli nzuri inayotizamika kwa miaka zaidi ya 20 na 50 huko. Hataka kurudia tena makosa ya Dar es Salaam kwamba tuliplani tukifikiria miaka michache, leo hii tunalazimika kubomoa nyumba zilizojengwa kwa ajili ya kujenga barabara. Kwa ile kamati ya washauri itapitia master plan ituambie tunahitaji kujenga barabara inayoingia ndani ya jiji la Dodoma 6 ways, ili Wizara ya Ujenzi ianze kuweka mkakati wa kibajeti kujenga barabara njia 6, huku tatu huku tatu, katikati kuna garden, unaingia katikati ya jiji la makao makuu ya nchi Dodoma. Watuambie wapi tujenge flyover, watuambie barabara gani tuziongeze, eneo lipi tujenge nyumba za mvuto wa aina gani. Hiyo ndio kazi kubwa ya kamati hii ambayo pia inaongozwa na katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu pamoja na wataalamu chuo cha ardhi, TBA, mkurugenzi mkuu wa TANROADS, mkurugenzi mkuu National Housing, lakini tumempata pia kutoka private sector wametuletea mtu Engineer Philip yuko na mwenye kampuni ya Undi Consult, naye pia yupo kwenye kundi hili. Kwa hiyo private sector nao tumewahusisha katika kustudy hii master plan. Kwa hiyo maamuzi haya si alikuwa kukurupuka, na hatukuwa tumekaa kimya, tumejiandaa na tunakuja Dodoma. Asante. Asante.